Inakuwaje siku ambayo unaweza kumfanyia makosa je?
Ni kweli, lakini sio kila jini ni mbaya. Kuna jini wazuri na kuna jini wabaya pia. Majini huwa wanabadilika. Hapana.
Nini vipi tena?
Usiwe na wasiwasi kijana. Hapa hawezi kukudhuru. Hii himaya salama kabisa.
Amefika na
Sawa eh? Shusha presha yako, tuendelee na mazungumzo yetu. Huyu atafanya kazi zake, ataondoka, wala usipate shida.
tuna wasiwasi dokta, hawezi kutuzuru.
Sawa. Hapana. Hapa ni himaya salama kabisa.
Ameingia na umu.
Hapana. Ninyi tutaongea vizuri baada ya kumaliza haya mazungumzo. Usiwe na wasiwasi kijana. Alichokiona mimi nakiona nakijua. Tutaendelea na mazungumzo baadaye. Punguza pressure kijana. Hawezi kufanya chochote. Upo sehemu salama, kwenye himaya hii hakuna kinachotokea chochote kibaya. Kwa kuwa na amani. Humu mwenyewe kuna majini ambao wapo kwa ajili ya kuangalia usalama wa kila anayekuja. Kwa maana kama atakudhuru hapa, itakuwa haina maana kuwa na ofisi. Unaelewa vizuri eh? Kwa hivyo kweni na amani. Tuendelee na mazungumzo yetu. Kijana, shusha pressure yako, tuendelee vijana. Kijana utapona. Ila kupona kwako ni mafanikio yako.
Ni neema hii Kitoroli.
Shukuru sana Mungu.
Kitoroli, mimi maamuzi ya mganga Mfawima sijakubaliana nayo kabisa. Mimi naona tuende kwa mganga mwingine.
Kitoroli, hii ni bahati. Hatutaki kupoteza hii bahati. Brown anataka kwenda kwa mganga tukafunge hii bahati.
Acha we.
Tukafunge nini?
Sikia.
Sio masiara jini ya kutokea, sio masiara ndugu.
Hey, hivi mko serious?
Jini ni jini ndugu yangu. Kumbuka hili sio binadamu. Mwenyezi Mungu alivyoandaa mpango maalum kwa ajili ya mwanadamu na mwanadamu waoane, sio jini na mwanadamu.
Mimi kama mtaenda kwa mganga mwingine, kwangu haita make sense sana, kwa sababu naamini alichokisema Dr. Mfawima, sisi tumeshakuwa matajiri. Ni muda wa kuenjoy, muda wa kutembelea Lamborghini. Brown, unataka tupotee?
Sasa ujinga wewe. Kumbuka huyu sio mtu, ni jini. Tunaenda kwa mganga mwingine.
Hapana.
Hilo
Mimi kama nitaenda kwa mganga mwingine, lakini bado kwangu itakuwa make sense. Mtazame Kitoroli jinsi alivyo, amependeza.
Unamshauri mwenzako ujinga. Hebu nikwambie kitu kimoja. Mfano kitu kimoja, unakumbuka demu wako Mwajuma? Nini mara mwisho kilichotokea?
Ilikuwa mbaya.
Nusu akuue na kisu. Usijisahau hicho. Haya ni mapenzi. Chatu. Fikiria kama demu wako Mwajuma alikushikia kisu ataka kukuua kisa mapenzi. Fikiria na Kitoroli, je, huyu mwanamke siku akigombana naye inakuwaje? Mwanamke ana nguvu za ajabu. Akimpeleka ujinini huko, akimgeuza kuku, akimgeuza bata.
Mbaya.
Huyu ndugu yetu.
Kweli?
Kitoroli, twende kwa mganga mwingine.
Hilo nalo neno.
Tutaenda tu, lakini bado fikra zangu haziko sawa.
Twende. Nimeshafika nyumbani.
Bwana poa basi.
Bwana, mimi shukrani.
Poa.
Poa.
Basi haina noma.
Kesho. Poa. Jambo letu ile kesho.
Haina noma.
Poa, haina noma.
Wewe unapenda kufuatilia maisha ya watu. Haya ni maisha binafsi ya kiumbe. Mimi ni kiumbe mbaya sana, ila ni mzuri kwa watu wazuri. Na ukijifanya wewe ni mtu mbaya, mimi nitakuwa mbaya zaidi yako. Alafu kazi yako kubwa ni mtoko sana. Mwanzo na mwisho. Ole wako urudie tena. Haribu maisha yako. Kitoroli, hakika wewe ndio mwanaume unaoendesha mji wako. Na yule mwenzio kazi yake ni ndogo sana kwao. Siwezi ruhusu kukupoteza.